You are watching Clear TV.
Yes, mtazamaji wa Clear TV. Mimi watu wanakwambiaje?
Yani, I say, speaking of Waambie, umekuwa wimbo wa baraka sana. Yani kuanzia original ambao nilifanya peke yangu na hii remix ambayo nimefanya na my brother Walter Chilambo, umekuwa wimbo wa baraka, wimbo ambao hauchoshi. Kama shuhuda nimepokea nyingi, yani zinazidi kuja, zinazidi kuja. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, umekuwa ni wimbo ambao unazungumzia ushuhuda, unazungumzia ushindi, unatukumbusha ni wapi tulikotoka, mangapi Mungu ametuepusha nayo. Kwa hiyo ndio maana umekuwa ni wimbo wa kila mtu, kwa sababu kila mtu ako na vitu vingi ambavyo amepitia kwenye maisha ya kawaida na Mungu amemvusha kwavyo. So ana kila sababu ya kuambia watu kwamba Mungu anampenda.
Tutegemee labda kolabo nyingine na wasanii wengine ukiacha Walter Chilambo.
Yes, ya kabla mwaka hujaisha nadhani nitatoa collaboration mbili na zingine, lakini sasa nimetoka kwenye collab la, I think within this month sasa nitaachia wimbo mwingine ambao ni wa kwangu peke yangu, then itakaofuata ni collab, itakaofuata ni collab, alafu tutafunga na wa kwangu peke yangu. Yes, yeah.
Sasa hivi una nyimbo ngapi jumla?
Na nyimbo nyingi kwa sababu nikihesabu nyimbo ambazo zimeshatoka na ambazo zijatoka ni nyingi sana. 100 zinafika, 100 point something huko zinafika.
Kwa hiyo tuendelee kutegemea vitu vikubwa vinakuja.
Yani ni back to back, ngoma kwa ngoma, track kwa track, stanza kwa stanza, vina kwa vina.
Kuna issue ya kuvunja scale. Nafikiri ushakutana nayo sana kwa waimbaji wa muziki wa Injili, lakini pia kwa wale wa viongozi wa praise and worship wanaongoza sifa makanisani. Wamekuwa na ile style fulani ya kama wanavuta sana ile, sijui kama unanielewa.
Mimi nakuelewa, na unajua kila mtu ana uimbaji wake. Yes, yeah. Kwa mimi
Naomba kwanza uipige kidogo ili mtazamaji aelewe nazungumzia nini.
sasa naweza nikapiga afu nikawa nimekosea wenye wanaoimba scale wakasema huyu, lakini ndio hey, wanafanyaga hivyo.
Yes, hiyo ndio jinsi ambavyo wanavunja scale. Hii wewe unaizungumziaje? Wewe kama wewe ni ufundi, mbwembwe ama ni nini hasa?
Kitu kizuri kwa sababu Mungu anataka tumwimbie kwa ustadi. Kwa ambaye anaweza kuimba scale aimbe, kwa ambaye hawezi asifanye, kwa sababu
Sema, sasa hivi waimbaji wa muziki wa Injili ni wengi sana. Lakini kama vile kuna gap la filamu za Injili, kama vile kuna gap kubwa hapo. Waimbaji wamekuwa wengi kuliko hapo nyuma. Waimbaji wengi walikuwa wanatuletea pia filamu za Injili. Nakumbuka kina Jennifer Mgendi, kina Bahati walikuwa wanafanya filamu nyingi hapo nyuma. Kwa hiyo ilikuwa muziki tunausikiza, lakini pia hata video zao pia zilikuwa ukitazama video ni kama unaona filamu, yani unaelewa kile ambacho anazungumzia. Kwa nini sasa hivi hakuna filamu nyingi za Injili, yani tofauti na muziki? Yani waimbaji wamekuwa wengi kuliko waigizaji.
majira yamebadilika pia. Utengenezaji wa filamu wa zamani na wa saizi tofauti. Investment imebadilika pia. Lakini binafsi mimi na mpango wa kuingia kwenye movie pia. Kwa sababu unaweza kuta, unajua wimbo pia hautoshi kumuelezea mtu vizuri. Ukiweka na filamu pale, unakopo filamu ina muda mrefu sana wa kuexpress kile kitu ulichotamani watu waelewe ulikuwa unalenga ujumbe gani. Kwa hiyo usije ukashangaa siku kukuta filamu ya Waambie.
Kibonge wa Yesu anaingia kwenye filamu, madirector, producers, mwigizaji yuko hapa jamani.
Yeah, naomba Mungu anisaidie kwa sababu saizi kuna watu kama wawili kama sio watatu wamenicheki niende kwenye filamu, so nitaanzia huko, nitachukua ujuzi huko, then na mimi nitakuja na filamu yangu jamani. Kwa wapendwa, muendelee tu kutuombea. Mimi binafsi na maono makubwa sana, na hata kabla sijaanza kuimba nilikuwa natamani before, nilikuwa natamani sana kupenda kuigiza, lakini yani nilishinda mazoezi kipindi hicho, lakini saizi naamini naweza. Yeah.
Soko la muziki wa Injili likoje? Sababu wengi tunafahamu muziki wa Injili kama huduma, lakini sasa hivi kuna platforms mnauza hizo nyimbo zenu, kuna sehemu tofauti tofauti ambazo mnafanya shows na nini. Muziki wa Injili kwenye soko ukiacha kama huduma ikoje? Yani inawalipa nyinyi kama wasanii? Kwa sababu ukiacha huduma nyinyi pia ni wasanii, inawalipa ama ndo ile tu kwamba mnafanya kwa sababu ni mnamtumikia Mungu?
Kiukweli inalipa, yes, yeah, inalipa sana kwenye ma Spotify huko, ma Boomplay, ma platforms ni nyingi sana. Kwa hiyo isingekuwa inatulipa sasa ni kama tungekuwa tunapendeza namna hii, Tulisani kama tungekuwa tunaendelea kuimba kwa ustadi vizuri, kwa sababu kazi ya Mungu inatakiwa tuifanye kwa ubora. Kwa hiyo inatulipa, ndio maana unaona kila siku tunakuwa updated, tunafanya vitu vizuri zaidi na zaidi, kwa sababu investment pia tunaweka ni kubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, tunafanya huduma lakini tunazidi kutabasamu pia.
Ukaribu wako na marehemu Marco wa kundi la Zabron Singers, ukaribu wako ulikuwaje wewe na yeye?
He was a brother na alikuwa mtu wa karibu sana na sisi, kwa sababu pia tuna record studio moja, lakini alikuwa mtu ambaye anapenda sana kuona watu wake wa karibu au mtu wake wa karibu anafanikiwa. So alikuwa ni mtu mwenye moyo mzuri sana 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 sana, na alikuwa ni kiungo muhimu sana kwenye hasa timu ya Zabron, kwa sababu walimpa jina mpatanishi. Yani alikuwa hapendi kuona watu wamekosana. Sasa watu kama hao ni wachache sana kwenye dunia ya sasa. Ukiona watu wamekosana kupatanisha ni wachache sana. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ni mpatanishi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu poa sana, na basi tunamwachia Mungu kwa sababu amempenda zaidi. Yeah.
Moment zenu za mwisho zilikuwaje? Yaani pengine mlionana siku chache kabla hajafariki ama mlienda kumtembelea hospitali? Yaani nyakati za mwisho zilikuwaje wewe na Marco?
Hapana, kwa bahati mbaya zaidi, wakati ameanza kuugua mimi nilikuwa mbali, nilikuwa Mbeya. Nilikuwa na huduma kama wiki mbili. Kwa hiyo nilivyorudi sikuchukua hata siku nyingi, ndo nikaingia on Instagram, nilipatana na hiyo taarifa nikiwa mtandaoni. So tuka join watu wachache, tukaenda huko, I mean kule Muhimbili kuaga. Baada ya hapo tuka join tena, tukapanga safari mpaka Kahama, tukaenda kuaga mwili wake na kuwapa faraja wanafamilia.
Poleni sana. Speaking of kwenda kuaga na pia kwenda msibani. Tuliona msibani, nafikiri wewe na waimbaji wengine, lakini mlikuwa kwa uchache sana, hamkuwa vile ambavyo tumezoea. Kuna misiba inatokea ya waimbaji wa muziki wa Bongo Flava, waigizaji wa filamu, huwa tunaona wenzao wanajitokeza kwa wingi sana. Imekuwa tofauti kwa waimbaji wa muziki wa Injili. Baada ya kifo cha Marco tumeona watu wamejitokeza kwa uchache sana, yani wale waimbaji wenzao. Unahisi nini hasa kimesababisha jambo hili?
Sijajua, lakini ninaamini labda pengine sababu labda ya umbali, pengine afu, ya, kwa sababu unajua msiba ni kitu ambacho sio cha kujipanga, ni kitu cha kinatokea tu anytime. Kwa hiyo pengine hivyo, lakini tunamshukuru Mungu hata kutuwezesha sisi wachache kwenda kuwawakilisha watu wengi ambao walishindwa kwenda. Yeah.
Na mmekutana labda na comment hizi za watu wakisema labda mbona mmeenda wachache ama mbona watu hawajatokea msibani, mmekutana nazo?
Yes, tumekutana nazo, lakini sisi hatuna mengi ya kuzungumza zaidi, tunamwachia Mungu kama kwa sababu kama kwa nini hatujui kwa nini wengine walishindwa kwenda, na ndio maana tunasema tunamshukuru sisi Mungu kwa sababu sisi wenyewe haikuwa rahisi kwenda. Yaani tukasema tunafanyaje, lakini ikabidi tupambane, tufanye kila namna ili twende, ili tufanyike faraja. Na kweli tulivyoenda, walipata faraja sana. Yaani haikuwa, yani ilikuwa very emotional yani. Sisi wenyewe tulivyowaona na nini, tulikuwa tunamshukuru Mungu sana. Ila ingekuwepo ni hapa hapa Dar au wapi, nadhani sidhani kama wangeenda watu wachache, ila kule kama ni mbali
Lakini tumeona misiba ya watu wanaenda kuzikwa Chato, watu wanaenda kuzikwa Iringa huko, lakini watu wanaenda kwa wingi. Labda tu kwamba hatujajua sababu kama ambavyo unasema.
na hatujajua sababu.
Okay, swali la kizushi, Kibonge wa Yesu, umeoa?
Mimi sijaoa, niko single, jimbo liko wazi.
Jamani, mmeisikia hiyo? Kibonge wa Yesu hajaoa, yuko single, jimbo liko wazi. Kwa ambaye unatafuta kibonge alafu wa Yesu. Unahisi kwani umefurahi sana?
Umenifurahisha sana, yani swali limekaa kichokozi sana hili. Anyway, tuendelee.
Sawa. Umeokoka?
Mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yeah.
Na umeokoka mwaka gani?
2009. Yes.
Unahisi mtu kuwa mwimbaji wa muziki wa Injili lazima awe ameokoka?
Yani lazima. Kwa sababu ili uimbe injili lazima uwe umeokoka. Yani lazima, kwa sababu huwezi kuimba kitu ambacho hukijui. Kwa lazima uimbe kitu ambacho unakijua vizuri na ambacho sio ukijua tu, pia ambacho unakiishi. Kwa ni rahisi sana kile unachokiishi ku transformed kwenye maisha ya mtu mwingine. Lakini kama ukijui utakiimbeje? So lazima ukielezee vizuri. Hata somo huwezi kufaulu kama ulijui.
Ukilijua unaweza ukalifaulu vizuri.
Kuna baadhi ya nchi, sio nchi zote, unaona waimbaji wa muziki wa dunia wanaimba pia nyimbo za injili, yani wanaimba nyimbo za injili lakini pia wanaimba nyimbo za dunia. Unahisi wanakuwa kwa sababu wameokoka ama inakuwaje?
Sasa sijui wenyewe, lakini kwa upande wangu naona ni vyema sana mtu akawa ameokoka, kwa sababu huwezi ukawa sasa huyo Roho Mtakatifu unampataje na hujaokoka? Sasa unaweza kuimba kuhusu Roho Mtakatifu vizuri? Ni ngumu. So na lazima uwe umeokoka vizuri, then ukawa unamwimbia Mungu. Ni rahisi sana ile roho kwenda kwa watu wengine na kuwahudumia vizuri, lakini ukiwa hujaokoka ni ngumu sana kutransform maisha ya watu.
Ilikuwa mwaka gani? Yani unaona kabisa this is the time, sasa hivi ndo nataka nianze kuimba. Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2011, yes, lakini 2013 nikarekodi kasingo kangu ka kwanza, ila 2015 sasa ndio jina likaanza kusikika kuwa kubwa kubwa. 2016, 17, 18 albamu yangu ya kwanza nikatoa, ilikuwa inaitwa Ni Yesu. So safari yangu ilianzia hapo, na 2019, 20 jina tayari Mungu akashusha neema zake. Yeah. Lakini tangu hapo sijaitoa album tena. Kwa hiyo ikawa ni EP, single, single, EP, then tunaendelea.
Zamani mlikuwa mnashuti video, kukiimba nyimbo tunawaona kwenye mahoteli, kwenye mabustani, tena mlikuwa mpaka zingine kwenye mawe yale makubwa yale, watu wa Singida wanaita ngongo, yale mawe ya Mwanza yale, mnaenda mnashuti kule video. Sasa hivi tunaona sana live, yani video zenu tukiangalia ni zile ambazo mmeshuti kama vile mlikuwa mnafanya live session.
Nadhani ni mabadiliko pia ya majira. Saizi mziki wa live ndio umekuwa unapendwa sana. Kwa hiyo pengine kwa watu wanafanya, wakiona fulani amefanya na anafanya hivyo, lakini ni vizuri sana kufanya vyote vyote pia. Kama umeenda kurecord nyimbo inahitaji kitu gani, ni vizuri sana kufanya hivyo. Yaani kutokuwa na mfanano.
Na tofauti unaoiona kati ya muziki wa injili wa zamani na huu wa sasa. I'm sure wakati unaanza hiyo 2011 muziki haukuwa hivi. Tofauti ipi ambayo unaiona yani kwa zamani na sasa?
Tofauti ipo kubwa hasa kiuimbaji. Sasa hizi kwa waimbaji wa modern wamekuwa wengi, modern gospel, lakini hata kimauzo, uuzaji wa nyimbo ni tofauti. Zamani mtu alikuwa anauza tu master, anachukua zake milioni kadhaa, imeisha. Sasa hizi mambo yamebadilika, kuna ma digital platform, umeona. Kwa hiyo tumetoka kwenye analog tumekuja kwenye digital. So mambo mengi sana yamebadilika sana sana. Sasa hizi haishi tu kuimba wimbo na kutoa umeenda. Lazima ukishatoa wimbo tena uanze tena promotion na nini na nini. Yaani mambo ni mengi. Yeah.
Kwa muziki kama Bongo Flava ama muziki mingine, watu ambao huwa wanatamani kufanya wanakuwaga tu ni ile kwamba mimi namuona msanii fulani, natamani kuwa kama yeye, natamani kuimba kama yeye. Unamshauri nini kwa mtu ambaye anatamani kufanya muziki wa gospel sasa hivi? Yaani unamshauri nini? Kwa sababu muziki wa dunia ama Bongo Flava ama muziki mingine, mtu anaweza akasema natamani kuimba kama msanii fulani, akaanza kupractice na akawa vile, lakini tunaamini muziki wa gospel ni huduma. Mtu anaweza kutamani huduma ya mtu mwingine na yeye akawa hivyo.
Inawezekana, lakini hamna kitu kizuri sana kama kuwa unique. Kwa hiyo kabla hujaanza kumtumikia Mungu, ni vizuri ukachukua muda ukamwomba Mungu, ukamuuliza, kwanza ukamwomba akupe upekee, kwa sababu upekee utakupatia nafasi kirahisi kuliko ukaimba kama fulani. Ukiimba kama fulani, yule anaimba kama fulani ni rahisi sana kupata, ni ngumu sana kupata attention. Lakini ukimwomba Mungu akupe upekee, ni rahisi kupata nafasi, lakini muulize Mungu anataka umtumikieje. Ni rahisi sana kukupa njia ya kumtumikia, lakini pia ni rahisi kukukutanisha na watu sahihi pia wa kutumika nao. Hicho ndo kikubwa zaidi. Lakini kingine lazima ukae karibu na Mungu. Kingine lazima uwe na juhudi. Haishii tu kutoa nyimbo nzuri, lazima uwe na juhudi kuipambania. Lazima uwe na nidhamu pia. Hapo lazima ufanikiwe.
Na wewe na mwimbaji Godfrey Steven mkoje hasa? Kwa sababu mara nyingi mnaonekana pamoja, mkoje hasa?
Godfrey Steven ni my brother, ni familia naweza kusema. Yeah. So he's my brother, ni mtu ambaye nimekutana naye ukubwani, lakini tumekuwa na chemistry nzuri sana. Yeah. Yes.
Kwa hivyo ni kama kaka yako, mtu wa karibu.
Hii yani ni blow, yani ni mtani wangu. Ukutana tupo na Godfrey Steven, yani lazima utafurahi. Tunataniana sana. Yes, lakini pia Mi napenda sana kitu ambacho anakifanya, yeye pia anapenda kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo imekuwa rahisi sana kushauriana, kuombeana pia. Ndio maana unakuta kwenye huduma mara nyingi tunakuwa pamoja, lakini mbali na huduma, studio na maisha yetu ya kawaida tunashirikiana vizuri sana.
Bongo Flava na muziki mingine kuna kuwaga na mipaka. Labda msanii anafanya kazi na msanii fulani basi hawezi kufanya sehemu fulani, ama huyu anafanya kazi na kampuni hii na kampuni hafanyi sehemu hii. Kwenye muziki wa injili ikoje? Mna mipaka labda pengine amhudumu kanisa fulani ama kwa sababu ya mtumishi fulani, ama labda amhudumu amfanyi kazi na msanii fulani kwa sababu ya kitu fulani. Hiyo pia iko huku.
Huku hamna, si sana. Labda kama kuna watu wengine ambao wapo kwenye contract labda sehemu au kwenye management, hiyo inaweza ikawezekana. Lakini kwa mtu ambaye ni independent artist, sidhani kama inasumbua. Anaweza kaenda kuhudumu sehemu yoyote, akashirikiana na mtu yoyote, ili mradi tu Mungu amuongoza kufanya naye.
Okay, speaking of independent artist, wewe ni independent artist ama una management?
Mimi sina management. Yeah.
Sawa. Ikitokea management ya Bongo Flava wanataka kukumanage wewe kama muimbaji wa muziki wa injili, uko tayari?
Kama Mungu atanipa amani, mimi ni nani atanikatae?
Okay.
Yes.
Mwimbaji wa muziki wa injili akiwa karibu na mwimbaji wa Bongo Flava, mtu wa muziki wa Bongo Flava akionekana anachangamana na watu wa muziki wa injili ama anaimba, yuko nao either kwenye concert ama amepandishwa jukwani, anaonekana kama ameishiwa, ndio maana yuko huku.
Amna, hapana. Sidhani kama Yesu alituokoa ili tuwabague wengine, lakini alituagiza upendo. So upendo ndo kila kitu. Ukiwa na upendo huwezi kumbagua mwingine. Ukiwa na upendo huwezi kujiona wewe bora kuliko mwingine. So kikubwa zaidi wajue, watangulize upendo. Alafu mbali na huduma na nini, sisi ni wanadamu na tunatakiwa ina maana kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ndio imetokea swala la kijamii eti usishiriki kusapoti kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Hapana, upendo lazima uoneshe kwa jamii pia. Lazima uishi na watu vizuri. Huduma ni huduma na maisha ya kawaida ni ya kawaida. Lazima ujue kufanyeje, kuvibalance. Yes, yeah.
Waimbaji wengi wa muziki wa injili sasa hivi, wengi wameingia kwenye uchungaji, wengine wamekuwa manabii, wengine wamekuwa mitume, yani wengi wameondoka kwenye ile huduma ya kuimba, wamekuwa watumishi wakimtumikia Mungu kwa njia ya uchungaji. Ni fashion ama ndio trend ya sasa hivi? Kwa sababu waimbaji wengi wamekuwa wachungaji. Akiimba kidogo unashangaa na kanisa amekuwa mchungaji.
Sasa biblically iko hivi, lazima mwimbaji destiny yake mwishoni mwake anakuwa kuhani. Iko hivyo. Japo sasa katika kujua mtu ameitwa na Mungu au amejiita, hiyo is up to yeye sasa. Lakini biblically iko hivyo. Kwa hiyo msishangae hata mimi kesho mkashangaa nimekuwa prophet. Yeah.
Waimbaji wa nyuma mara nyingi tunaona wanakosoa sana waimbaji wa sasa. Unaweza ukasikia mara wanabana sana pua, mabinti sio wanavaa tofauti, wamejichora tattoo, wanamtumikiaje Mungu hivi? Yaani tunaona zile wamekuwa wakiwajaji sana. Unahisi ni nini? Ni kwamba mziki wenu wa sasa uko tofauti sana na wa kwao, ama nini kinasababisha wanajaji sana huduma yenu ya sasa hivi?
Hapana. Unajua aliyetangulia ameona vitu vingi sana. So ni vizuri I mean, ni vizuri sana kujaji pia. Lakini pia ni vizuri pia wakaelewa kwamba kuna utofauti wa generation pia. Umeona, kwa sababu vizazi vinatofautiana. Wao pia kuna watu pia walianza kabla yao. Walivyokuwa wanaimba wao wale na wao tofauti. Walivyokuwa wanaimba wao tofauti na kizazi chetu. Kwa lazima watambue hilo pia. Lakini kimsingi zaidi ni kutokutoka kwenye msingi wa injili. Hicho. Lakini mtu kama anatoka kwenye msingi wa injili, ni vizuri kukaa naye na kumuelekeza. Si vibaya kama ambao wametangulia. Binafsi mimi napenda kujifunza kwa waliotangulia. Wapi walifanya vizuri, wapi hawakufanya vizuri ili mimi nifanye vizuri. So hivyo.
Sawa, unahisi muonekano ni sababu ya kuwa misjudged? Kwa sababu siku hizi kuna waimbaji wa muziki wa injili wana dread kichwani, wengine wana tattoo, wengine jinsi wanavyovaa. Unajua kuna jinsi zamani ilikuwa mtumishi wa Mungu ama mwimbaji pengine amevaa suruali kubwa haijamshika sana, ama amenyoa basi nywele zake yani kama kijana wa shule. Sasa hivi kuna rough dread, wengine wanaweka dread kabisa, mwingine amechora tattoo. Unahisi hizi ndio sababu wanakuwa misjudged?
Hapana, sidhani, lakini ndio maana nasema wito wa mtu na muonekano wake, yeye ndo anaelewa. Zaidi zaidi, nini kinatoka kwake. Wewe kama mtu wa rohoni unakuwa unaelewa. Kama ni rohoni na mtu anaimba kwa kumaanisha, utapata kitu cha rohoni. So hivyo kitu kikubwa zaidi ni mtu mwenyewe na calling aliyoitwa na Mungu. Wewe cha kutakiwa kuangalia ni je, akiimba napata kitu? Kama unapata kitu, wewe muonekano unakuhusu nini? Basi yeah, wewe deal na unapata nini kwenye nyimbo zake. Basi.
Mwimbaji gani wa zamani ambaye kiukweli ulikuwa unampenda sana na ni kwa nini? Yani wale wa zamani kabisa.
Upendo Nkone, yani mpaka leo ananibariki sana. Na pengine nyimbo zake ndo zilifanya mimi nikaokoka. Yeah, namkubali sana, anaimba kwa ustadi sana. Yeah, napenda vile anaimba. Yes.
Sababu hasa ya kumpenda ama kupenda uimbaji wake ulikuwa ni nini?
Hauna sababu, yani nilijikuta tu napenda. Yes, sina sababu, lakini nilijikuta tu napenda the way anaimba. Yeah.
Umeshafanya kolabo nyingi hapa Tanzania, umetoa EP, umetoa album. Tutegemee labda kolabo yoyote ya nje hivi karibuni?
Yes, namuomba Mungu itokee kwa sababu kuna watu wengi wananibariki, kina Mike Kalambai huko Kongo wapi, kina Fiston Mbui na wengi wengi. Kwa hiyo natamani sana itokee. So tupo kwenye mawasiliano na watu kadhaa, ikitokea mtaona.
Swala la wito kwa mwimbaji kuwa mtumishi ni biblical kabisa. Wewe umesema unatamani kuwa prophet siku moja, ikitokea. Unatamani kuwa prophet. Kwa nini hasa, na ni prophet yupi ambaye anakufanya unatamani basi na wewe uwe prophet?
Wako wengi, lakini mmoja wapo ni Prophet Clear Malisa. Yes, yeah. So na kwa nini? Yani vile Mungu ameweka neema kubwa ndani yake. Ameweka neema kubwa ambayo ni ya ajabu, yani hasa kwa kizazi hiki. Yani ai jamani. Mimi binafsi kwa sababu pia nimefanya naye huduma zaidi ya mara moja. Kwa hiyo na experience kubwa sana hasa akiwa anafundisha neno. Yani unajua prophets wengine unakuta akiingia tu neno, lakini yeye unaona kuna neno, yani ukisikia kuna kitu unapata, unajifunza kupitia neno, anavyolichambua, anavyoenda deep sana. So hiyo natamani sana.
Kwa hivyo unatamani kuwa prophet kwa sababu ya Prophet Malisa, lakini zaidi kwa sababu ya neno.
Yes, yeah, ana neno. Ana neno. Yes, yeye ni nabii wa hatima. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo lazima uelewe hapo. Neno lipo ndani, limejaa kwa wingi. Kwa hiyo ili we prophet na watu waelewe, haishi tu kutabiri, lakini lazima utabiri kuendana na nini? Na neno. Neno lazima liwe ndani kwa kutosha. Kwa hiyo mimi ndo najifunza sana vitu vingi kwake. Wewe siku utakuta Prophet Kibo. Shangae.
Prophet Kibo anasema idol wake ni Prophet Elia Malisa. Kwa hiyo msije mkashangaa siku moja na yeye akawa Prophet Kibonge, lakini anatamani kuwa na neno kama Prophet Elia Malisa. Lakini kuna watumishi wamekuwa wakizungumzia vibaya huduma ya kinabii. Manabii hawana neno. Wao wamesema Prophet Malisa ana neno. Kuna watumishi wamekuwa wakisema manabii hawana neno, wao ni kutabiri tu, wakati mwingine wanazungumza uongo, yani kwamba wanaangalia matatizo ya watu ndo wanazungumza. Yani anaweza akamwona huyu mtu, huyu atakuwa tu mgonjwa, huyu ana kisukari huyu. Kwa hiyo ni kama wanaonyesha kwamba manabii wanachozungumza hakina ukweli, lakini pia manabii hawana neno, manabii hawafundishi, sana ni kutabiri tu. Hii kwako ikoje?
Kitu kubwa lazima wajue kwamba hizi huduma tano zinategemeana. Unielewa vizuri, lazima awepo mchungaji, nabii, mtume, umeelewa? Vyote vipo. Kwa hiyo yaani anayekataa ina maana anaenda kinyume na neno sasa. Kwa lazima kama anasoma neno vizuri, hizi huduma tano lazima ziwepo na zinategemeana.
Kwa hiyo jamani, lazima tuwe na manabii, tuwe na mitume, nyie wachungaji pia mwepo, lakini pia tuwe na wainjilisti, walimu na wengine wote, huduma zote tano kama ambavyo ametuambia Kibonge wa Yesu. Naamini umemfahamu zaidi Kibonge wa Yesu. Kibonge wa Yesu, na nini cha kuambia mashabiki zako, lakini pia watu ambao wanatamani ukahudumu mahali walipo?
Kitu kubwa zaidi ninawapenda sana, wasiache kuniombea, wasiache kunisupport. Tumaini langu, matamanio yangu ni kufika mbali zaidi ya hapa. Lakini kama kuna huduma, mimi napatikana kwenye mitandao ya kijamii, Natumia Kibonge wa Yesu. Unaweza ukanifollow pale kwenye Instagram, lakini pia nyimbo zangu zinapatikana kwenye digital platform zote kama YouTube, Boomplay, Audiomack. Natumia jina moja tu, Kibonge wa Yesu. Lakini recently nimeachia wimbo wangu wa Waambie ambao nimefanya na my brother Walter Chilambo, unazidi kufanya vizuri. Wanaweza wakaenda kubarikiwa na nyimbo zingine nyingi wakazikuta huko. Mungu awabariki, ninawapenda sana.
Amen. Mungu awabariki. Endeleeni kumfuatilia Kibonge wa Yesu kwenye mitandao yote ya kijamii. Lakini pia muendelee kufuatilia Clear TV kwenye platform zote. Pale Instagram kama Clear TV, TikTok Clear TV, Facebook Clear TV, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kama Clear TV. Kule YouTube pia Clear TV. Mimi naitwa Marymary. Let's talk gospel next time. Ciao.